Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Sisi kama chama katika mkoa wa Mwanza tunaipongeza sana serikali kutenga muda wao, lakini pia na kupendekeza maonyesho yaweze kuja katika mkoa wetu wa Mwanza, kwa sababu hii huwa mara nyingi haiwezi kujirudia, sababu mikoa ni mingi sana, lakini wakaona waweze kuleta maonyesho katika mkoa wa Mwanza wa tiba Mwafrika. Kwanza tumejifundisha mambo mengi sana, tumepata elimu kutoka kwa wataalamu wa kisasa, kwa maana ya wataalamu wa kizungu tumezoea kuwaita hivyo. Tumejifundisha mambo mengi, lakini pia hawakuwa wachoyo, walitembelea banda moja baada ya jingine na kwa ajili ya kutoa elimu. Tunawapongeza sana, lakini pia tunapongeza kitengo cha utafiti NIMR kwa kweli kwa kazi kubwa wanayoifanya, na walijitahidi kuwatembelea waganga wote na wakaendelea kuwapa elimu. Naam, lakini kwa namna hiyo hiyo ya kipekee tunapenda kumpongeza mratibu wa mkoa wa Mwanza pamoja na waratibu wote wa wilaya kwa ushirikiano tu mzuri waweza kuonyesha kwa waganga. Tumejifundisha mambo mengi sana. Tunaanza kuona baada ya miaka miwili mitatu waganga wetu watakuwa na elimu kubwa na taaluma ya kutosha, sababu lazima ikumbukwe Tanzania tuna changamoto ya milipuko ya magonjwa. Kwa hiyo tumepata elimu na tutazifanyia kazi, na tunaendelea kuomba madaktari wa tiba za kisasa walioko chini ya Wizara ya Afya wasichoke kuendelea kutupa elimu, lakini pia mikutano ya mara kwa mara ili kusudi kuwajengea uwezo waganga wa tiba asili, lakini pia na tiba mbadala. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali. Lakini mwisho kabisa tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa kweli tumeona, ndio maana wanasema mama ni mama, rais wetu halali, na hasa akifikiria maendeleo ya Watanzania. Lakini moja kwa moja kwa kumalizia niseme naipongeza serikali yote kwa ujumla kwa kazi kubwa wanayoifanya. Jeshi la polisi tunashirikiana nao sisi kama chama, wanatupa elimu, na kwa kweli ukiangalia sehemu kubwa kama kamanda wetu wa RPC Wilbrod Mtafungwa, kamanda wa polisi hapa mkoa wa Mwanza, ametupa ushirikiano mkubwa sana tulipohitaji elimu kutoka kwake au kwa jeshi la polisi, yeye alikuwa ni wa kwanza kabisa kutupa elimu. Kwa hiyo waganga wa mkoa wa Mwanza wana weledi wa kutosha, waganga wako vizuri, na kokote kule mimi natoa wito kama mwenyekiti wa waganga mkoa wa Mwanza kwamba viongozi wote wa chama popote pale walipo washirikiane na jeshi la polisi pale anapopatikana mhalifu watoe taarifa mapema.
Naitwa Mita Mwagombeka, katibu mkuu Chama cha Waganga Wakunga wa Tiba Asili. Ushiriki wetu ni wa kawaida wa kila mwaka, na kama hivi tumeshazunguka mikoa mingi sana miaka ya nyuma. Huu ni mwendelezo, na tulifurahi pia na sisi kupata fursa ya kukutana na ndugu zetu. Kwa kweli ilifana, na vile vile tumekutana na viongozi wetu wa kiserikali, wamepokea matatizo yetu. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba watayafanyia kazi, na hiyo ndio imetokana na hiyo fursa ya maadhimisho ya tiba asili ya Mwafrika.
Sawa, tunaona sasa hivi wataalamu wa tiba asili wamebadilika sana, dawa zao wanaziweka kwenye vifungashio ambavyo ni vizuri. Hii unatoa wito gani kwa wengine ambao hawataki kubadilika, lakini inaashiria nini?
Mabadiliko haya hayakuja tu, ni elimu ambayo serikali yetu iliweza kusambaza hasa kwenye upande wa afya. Ile ni mlolongo wa elimu ya afya, mtu binafsi, mazingira yake na dawa yake. Kwa hiyo ukiona dawa ile ya mganga inaatikwa pale, maana yake ni kwamba imetoka kwenye mazingira. Kwa hiyo elimu zote hizi tulipatiwa kutoka serikalini. Nadhani hapa tulisema kwamba sisi ni wanufaika wakubwa wa CHAWATIATA kwa sababu tuko kila mahali Tanzania. Serikali ikifika mkoa wowote ikiitisha tu waganga, sisi tunanufaika, tunasogea. Kwa hiyo tumeelimika vya kutosha.
Na sisi kama chama tunawasihi tena waganga wetu, wale wateja wanaokuja sasa kutibiwa kwa kipindi hiki, serikali tunakwenda kwenye mfumo wa kujiandikisha daftari la kupiga kura. Kwa hiyo tunawasihi waganga wote nchi nzima kuelekeza sasa nguvu wanapokuwa wanatibiwa wagonjwa wetu, kuwaambia sasa nendeni mkajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura.
Na sahihi kwa kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa, na mwakani tuchague wabunge, madiwani na uchaguzi wa rais. Lakini sisi tunamwahidi kabisa Mheshimiwa Rais kwamba mitano tena mwakani sisi waganga wa tiba asili tuko pamoja naye kwa juhudi anazozifanya mama yetu Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Samia, makamu wa rais Philip Mpango, baraza la mawaziri pamoja na baraza la tiba asili tiba mbadala Tanzania. Kwa hiyo tunaelekeza nguvu kubwa waganga wakija waende wakajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura ili uchaguzi utakapofanyika mwaka huu wa serikali za mtaa, serikali watu watuchague viongozi kwa salama na sahihi waliokuwa na krimu kabisa ya kuongoza nchi yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.